Hello guys, hii nayo ni maajabu. Hebu angalieni hii video na mniambie hiyo maji inatoka wapi.
Umeona?
Mm.
Mimi huwa siendagi bombani. Bombani kuchota maji hivi?
Mm.
Ya nini sasa? Mimi nataka nikujazie chupa hii.
Ujazie na hiyo koki au?
Na hii koki. Koki haina kitu.
Ngoja tuone maajabu.
Ngoja.
Ah, kweli.
Maji safi na salama. Sema haya hapa yametoka tumboni, ni dawa pia. Yaani unaweza kunywa, unaweza kupikia. Hapa bado hajatulia. Ya kutulia ili povu lote inakata afu maji safi na salama.
Ya, kweli.
Ashike.
Mbong'ariye.
Haya.
Bangayongore. Ala bele begi. Kena. Kena yang mana riye.
Sikiliza, yani unajua?
Yaani brother, mimi sio kama mimi kwa uwezo wangu mimi mwenyewe hiki kipaji kwanza.
Ndio, ndio.
Yaani kipaji hiki ni Mungu tu, niseme ni Mungu tu. Umeona? Kama hapa naweza kuongea kabisa. Nyie mashahidi.
Ndio.
Sina kitu.
Ndio.
Sina kitu brother.
Hamna kabisa.
Sina kitu. Sina.
Mimi nataka nishuhudie hayo.
Hata unaonichukua sina kitu.
Mm, kweli, nimeona.
Lakini hata unaonishuhudia wewe ni mbishi. Sawa? Bro, mimi hapa sina kitu, sawa?
Kabisa kabisa. Mimi nataka nishuhudie hayo maji yanavyotoka mdomoni yani. Kwamba
Sawa. Sijaingia ndani, sijabeba mikoba.
kabisa.
Sina kitu.
Kabisa.
Natoa maji hapa brother.
Nataka nishuhudie na mimi.
Waone maji na
Basi na nyie mnaoniangalia naombeni mniamini. Mimi
Mimi leo ndo nataka niamini sasa, yani dhahiri shahiri sasa.
maji yanatoka.
ngoja niwaambie na hao hapa ambao ni wabishi. Acheni ubishi, hiki ni kipaji, sawa?
Ah, ni hatari sana.
Natoa maji hapa.
Mhm.
Wewe unachukua. Natoa maji.
Tuendeze tu.
Baadhi kabisa unaona maji haya.
Kabisa kabisa naona.
Ni maji kabisa hayo.
Maji haya.
Lakini sio hivyo nilivyoona mimi. Mimi niliona maji yanatoka kwa spidi kabisa
Toka moja kwa moja yani kaa kwenye bomba vile.
Kwa speed. Hapa sasa unajua niko na pampu, maji yanatoka.
Kabisa.
Natoa. Yanatua hapa. Hapa.
Eh bwana eh.
Oya maji. Maji haya.
Maji kabisa hizi.
Umeona maji haya?
Kabisa kabisa.
Maji kabisa hizi.
Maji kabisa.
Hakuna chakula, chakula imekeka pembeni.
Aisee.
Mm.
Natoa maji.
Ah, bwana eh.
Maji kabisa.
Eh bwana, mimi la kwangu limekwisha hapo.
Aisee.
Yaani hapo mimi sina cha kusema tena.
Sasa mi bado nina swali hapo.
Bado tu wenzangu tu.
Aisee.
Yaani wewe ingawa umeniona bado una swali.
Bado nina swali. Yaani hiyo
Kweli hii ndio TZ. Hii ndio Tanzania.
unatumia njia, yaani unatumia mechanism gani kutoa hayo maji? Yaani umeshaingiza afu tayari
Kuyarudisha hayo
Ndio
unarudisha.
maji kwamba
maana pale mwanzo nimesemaje? Ni Mungu, hii ni talent.
ni kweli.
Yaani hii ni talent, ni kipaji changu tu brother.
Ni kweli ni ngumu sana yani.
We, dunia ina mambo.
Yaani.
Ololo, dunia ina mambo. Watanzania mtakuja kutuonesha mambo. Sijui huwa kuna nini huko Tanzania. Hii video nimeomba tu mahali. Guy, mi najiuliza hiyo maji inatoka wapi? Wewe umeiangalia umeona inatoka wapi? Ni miujiza, ni mapepo ama ni nini? Mi imenishangaza. Kai, Watanzania si mtakuja kutuonesha. Yaani Tanzania hakuna kitu, hakuna. Watanzania ndio unasikia mama alilala na ng'ombe akapata mimba. Watanzania unasikia watu wameshikana. Yaani msichana ameenda kuroga kijana, Wakakamatana, hawaachanangi, wanazunguka usiku na mchana. Hata akienda chooni wanaenda wote. Huko ni Tanzania. Yaani, na Tanzania ndio unapata mtu ako na miguu ya ng'ombe. Mtu ati umerogwa umepata miguu ya ng'ombe. Huko ni Tanzania. We, Watanzania, yaani hakuna kitu. Kile chenye kiko tu ni uhai ndio hawawezi kutengeneza mtu na akapumua. Yaani hawa Watanzania, yaani miujiza, kila miujiza utaipata huko. Sijui huwa ni kiki, ama huwa ni ukweli, ama ni nini. Manake mi nishaona video za huyu kijana najiulizanga maji inawezaje. Hapo akikunywa maji lita 5. Alafu inatoka tena hiyo lita 5. Huwa anahifadhi wapi kwa tumbo yake? Watanzania mtakuja kutuonesha mambo. Yaani wewe ukitaka, Tanzania kuna kila kitu. Kama ni nini, kama ni uchawi, iko huko. Yaani vitu zingine, yaani unapata Watanzania mmetuweza. Unapata hata mtu ameoa kijana wa miaka 21, ameoa mama wa miaka 50. Kijana mdogo ameoa shosho. Tanzania kuna kila kitu. Ukistaajabu ya Musa, utayaona hii ya Firauni. Tanzania kuna kila kitu. Yaani hakuna kitu yenye huwezi kosa. Ukiangalia hii maji yatoka wapi? Na kuna ingine pia anameza pilipili karibu jagi mzima. Najiuliza, hiyo pilipili inaenda wapi? Ni vile hiyo video sijaiweka hapa, nitaweka kwa part 2. Lakini najiuliza, hiyo pilipili anaomeza jagi mzima inaenda wapi? Na ataenda choo ama atafanya? Mi sijui. Hiyo ni miujiza, mimi sijui na sijui. Kwa hivyo guys, endelea kusubscribe, like, comment, share. Nitaendelea kuwaletea good news hapa. Barikiweni, bye.